Baraza la Mitihani la Taifa NECTA limeziagiza kamati za mitihani za mikoa na halmashauri nchini kuhakikisha taratibu za mitihani ya taifa zinazingatiwa ipasavyo wakati wa mitihani ya kuhitimu elimu ya msingi inayotarajiwa kuanza nchini kote hapo kesho.
Agizo hilo limetolewa jijini Dar es Salaam na katibu mtendaji wa NECTA Dr. Charles Msonde wakati wa mkutano wake na waandishi wa habari, ambapo amewataka wasimamizi wa mitihani hiyo kujiepusha na vitendo vya udanganyifu. Mwandishi wetu Gloria Michael ametembelea moja ya shule ya msingi jijini Dar es Salaam na anatupa taarifa zaidi.
Safari ya miaka 7 wanafunzi hao inatarajiwa kuhitimishwa hapo kesho, ambapo mtihani wa taifa wa kumaliza elimu ya msingi unatarajiwa kufanyika nchi nzima, huku idadi ya watahiniwa kwa mwaka huu ikiwa ni wanafunzi 795,761. Watahiniwa wasichana wakiwa ni wengi kwa asilimia zaidi ya 50 ukilinganisha na watahiniwa wa kiume. Niko hapa katika shule ya msingi Mapambano tukijionea maandalizi ya mwisho kabisa kuelekea utimilisho wa elimu ya msingi, elimu ambayo ni muhimu sana kwa maarifa ya mtoto wa Kitanzania.
Kwa sina shaka na nyie tumeandaa vizuri, naamini yakija matokeo ya kwenda sekondari wote mtafaulu, si ndio?
Je, nini matarajio ya watahiniwa hao?
Kwa kweli tumejiandaa vizuri na mitihani yetu ambayo itaanza kesho, ambayo tutaanza na mtihani wa Kiswahili, tutafuata hisabati, itakuja English, ambao kesho kutwa tutamalizia na science na maarifa ya jamii.
Sasa siku imefika ambayo ndo kesho, nafanya mitihani vizuri na ninamwomba Mungu nifaulu na nipangie shule nzuri.
Tunaomba mtuamini, tumejiandaa vizuri, ni hayo tu, na tunaomba wadogo zetu wasio wanaiba mali ya shule, maanake sisi wengine wao hawakuiba, ndio maana vimekuja kutusaidia.
Kadri siku zinavyokwenda nilikuwa najitahidi kusoma na sasa siku imekaribia, na pia na jitihada za kufaulu kuendelea masomo ya sekondari.
Baraza la Mitihani la Taifa NECTA ndilo lenye dhamana ya kusimamia mitihani hii, ambapo katibu mtendaji wa baraza hilo Dr. Charles Msonde amewataka wasimamizi kusimamia weledi na kuepuka udanganyifu.
Wasimamizi wanaaswa nchi nzima kujiepusha kabisa na vitendo vyovyote vya udanganyifu, kwani kwa kufanya hivyo baraza la mitihani halitasita kumchukulia hatua mtu yeyote atakayejihusisha na vitendo vya udanganyifu.
Mitihani ya kuhitimu elimu ya msingi inatarajiwa kufanyika kwa muda wa siku 2, ambapo jumla ya wanafunzi 795,761 wamesajiliwa kufanya mitihani hiyo. Elimu ni ufunguo wa maisha, lakini nahau au misemo ya Kiswahili, kila lenye mwanzo lazima liwe na mwisho. Gloria Michael, TBC, Dar es Salaam.